Kuna jamaa mmoja tulivuta kazi huko bunge. Unajua bunge iko na nguvu ya kuvuta mtu kazi na kupatia mtu kazi. Hata president akiandika watu kazi anatuma bunge. Sisi ndio tunaangalia hii mtu anafaa ama hafai, na saa ya kuvuta pia ni sisi ndio tunavuta. Kuna jamaa mmoja tulivuta kazi, niliona jana alikuwa huko Amerika. Mwananchi mmoja ya Kenya amesafiri huko. Nimesikia jana kama anaongea juu ya baba. Anasema baba namna hii, baba sijui namna hii. Unajua kama uliwachishwa kazi kwa sababu ya tabia chafu na bado unaendelea na hiyo tabia chafu, maisha yako itakuwa ngumu sana. Mimi nataka kuambia sasa, pale amefika leo, nimeona amefika kwa red line. Yule mtu ambaye leo alikuwa anasema yeye hana watu, ndio watu yake ambaye wako bunge kama mimi ndio tumevuta yeye kazi. Na hii mambo unaeneza ya ukabila, jamii fulani wamewacha fulani, jamii fulani wamewacha fulani, uache hiyo tabia. Kwa sababu chama chetu cha ODM ni chama ya kimataifa, sio chama ya ukabila. Iko na wananchi kutoka Pwani, kutoka Northeastern, hapa Rift Valley, huko Nyanza, Western, kila pahali. Hii siasa ya ukabila na uchochezi unapeleka mpaka Amerika, unaongea mpaka juu ya baba, uache. Ukiendelea na hiyo, utakuja kujua kwa nini kuku haina maziwa. Hiyo ni notice nimepatia yeye. Unajua iko pale ingine kucheza cheza naye, sio wewe baba. Si mimi mnajua? Unajua baba iko na watu jeshi kama sisi. Akiwaachilia sisi mara moja, hii mtu hawezi tembea ndani ya town. So tafadhali, nimeona video yake jana. Nasema ati baba sasa, oh, sijui Wakambani watu wamewacha, sijui nani amewacha. Mambo ya ukabila, sisi tuko na chama ya kitaifa inaitwa OD. Na hiyo chama iko kila pahali hapa Kenya. Hata Bomet hapa tuko na watu. Chama yetu iko hapa, tu iko hapa, mtu wa Kericho, sisi yote Aaron Cheruiyot siku hizi ni mtu ODM, anatembelea mimi kila saa kwa ofisi yangu. Anauliza mimi life membership ni ngapi? Nimeambia ya kawaida ni 20,000, yake ni 1 million. Yeye ni tajiri, hawezi lipa 1 million. So tafadhali mimi naomba Bwana Rigathi Gachagua, uache tabia na ya uchochezi na usiongee juu ya baba mara nyingine. Hii ndio mara ya mwisho. Na hiyo ni warning nimetoa nikiwa Bomet. Ameongea ujinga mwingi sana jana. Wale waliona hiyo video. Ujinga mwingi sana. Anasema ati oh, baba sasa hana watu, hana watu, yeye wako na watu gani? Wakora ambao wanaiba mali ya watu ndani ya supermarket ndio watu yake. Anyway, ya pili, kwa sababu ya saa, juzi mliona baba ame